Kuwa mjumbe wa mkutano mkuu taifa, ndiye anayekaa na Rais Samia kiti kimoja. Msishangae kwa nini Hamisi leo amemwendesha, ndo CCM. Gari yake nimeendesha mimi, Baba Mage. CCM oye!
Kilambo oye! Njesi oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa viongozi wangu wa dini, Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wana Kilambo, ninao furaha. Mungu abariki sana kwa mapokeo haya makubwa. Kwa kweli kwangu imekuwa ni faraja kubwa sana kufika mahali hapa na kukuta umati mkubwa sana huu. Mungu abariki sana. Lakini napenda nitoe shukrani yangu ya dhati kwenu wanajeshi kwa namna mnavyoiunga mkono serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Mungu abariki sana. Ninatambua mchango mkubwa mnaofanya na diwani wetu mahiri Omari Mwijuma. Hongera sana kwa kazi nzuri na kubwa unayofanya mheshimiwa diwani wetu. Ninajua uchapakazi wa diwani wetu mengi yamefanyika ndani ya chama chetu cha Mapinduzi. Lakini haya yote yanayofanyika kutokana na chama chetu kuwa imara. Hongereni sana viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi. Leo hii Njesi itameremeta ndani ya chama chetu kwa sababu mlezi wetu Omari Mwijuma, diwani mahiri wa kata ya Njesi, amekuwa msaada mkubwa sana ndani ya chama. Hongereni kwa kumpata diwani hodari na bora ndani ya wilaya ya Kyela. Hongereni sana wananjesi. Naongea bila unafiki kwa sababu namjua utendaji wake jinsi ulivyo. Mungu abariki sana. Na bado niseme tu leo, wananjesi na wana Kilambo na wana vitongoji wote, mna jukumu moja tu kesho. Twende tukawape kula za ndio wote vitongoji vyote. Alafu tukubaliane wananjesi, CCM na viongozi wake mtudai maendeleo baada ya kula zenu za kesho. Hizi kazi zote mnazoziona zinazofanyika chini ya wilaya yetu ya Kyela ni kutokana na kwamba hatujawahi kukosea kuwapa au kubinafsisha juu ya wenzetu. Mimi niwaombe leo, nimekuja kwa siku rasmi ndugu zangu viongozi kwa ajili ya kuweza kuwanadi wagombea wetu kwa vitongoji vyetu. Ndugu zangu, mimi niliyesimama mahali hapa naitwa Ramadhani Lufingo Mwakitalu, mzaliwa wa Kisale, mkazi wa Ipinda. Karibuni sana. Ninaombi moja ndugu zangu wananjesi. Kesho ni siku muhimu sana ambayo hatuhitaji kufanya majaribio ya uongozi. Kama nilivyosema kwamba tuna diwani wetu mahiri yuko hapa, tuna mbunge wetu yuko hapa, Rais wa Jamhuri ya Muungano ambaye ndiye anayesimamia kapu la taifa la maendeleo ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Niwaombeni, tuleteeni ndugu zetu mahiri ambao wamepita ndani ya chama chetu kwa mchujo mkali. Leo wako hapa, nafikiri mtawaona, nitawahitaji waje hapa mbele baada ya kuzungumza. Lengo letu ni moja, ndugu zangu wananjesi na wana Kilambo. Maendeleo hayahitaji kufanya majaribio. Twende tukafanya majaribio kwenye jambo lolote, lakini sio maendeleo. Nataka niseme ndugu zangu wananjesi, leo hii mkimpa mtu mwingine wa upinzani, tujiulize maendeleo ya Kilambo atayapeleka kwa nani ili yaweze kufanikiwa hapa. Nimeeleza dhahiri hapa kwamba tuna viongozi wetu ambaye ni diwani ambaye ndiye anayetoka hapa kwenda kwa mheshimiwa mbunge kuomba maendeleo.
Viongozi wetu ambaye ni mbunge ndiye anayetoka hapa kwenda kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kuomba maendeleo. Leo hii naona fahari kubwa sana kwa uwakilishi wetu wa wilaya ya Kyela kuwa mmoja wa wajumbe wa mkutano mkuu taifa. Pengine kama mtakuwa mnasita kuweza kuwa na mashaka juu ya viongozi niliowataja, mimi mjumbe wa mkutano mkuu taifa niko hapa, nileteeni mapendekezo yenu ya maendeleo. Nitakuwa tayari, Mheshimiwa diwani na Mheshimiwa viongozi wangu, kulipeleka mbele ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba Njesi na Kyela tuna upungufu wa baadhi ya maendeleo. Bado nitaendelea kuahidi kwamba nitakuwa niko tayari kuwatumikia wananjesi kwa nafasi yangu ya chama, kwa sababu chama wilaya ya Kyela mumeniamini mno. Maana ni wengi ambao walikuwa wanatafuta nafasi kama hii, lakini mlinipa heshima kubwa sana kwa kula nyingi za kuweza kuwa mimi niwe mwakilishi wenu katika chombo muhimu cha mkutano mkuu taifa. Niwaombe wananjesi, niwaombe viongozi wangu, na bahati sana wananjesi mmekuwa mashahidi. Chama chetu kimeleta pikipiki 4 kwa kila kata. Niombe viongozi wangu wa kata hii ya Njesi, leo hakuna kulala, ni nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaenda kusaka kula nyingi za ndio. Na nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na viongozi wetu wa kata hii, ikiwapendeza, tuna vijana wazuri sana chini ya vijana wetu hodari hapa. Tuombeni pikipiki zetu alfajiri na mapema, twende tukawabebe mama zetu ambao hawajiwezi, kuwasogeza eneo la vituo vya kupigia kura. Ndugu zangu, maendeleo hayaji mezani, yanatafutwa. Mtapata fahari kubwa sana leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa kata hii, pindi mtakapokuwa mmeniletea kijani tupu kesho. Kama nilivyosema wananjesi kwamba nyie liwe ni jukumu lenu ni moja tu, kudai maendeleo ndani ya viongozi wa kata hii. Na mimi nitakuwa na fahari kubwa sana nitakapokuwa niko kwenye mkutano mkuu taifa ambao ninaamini Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya uchaguzi huu utakaofanyika kesho, ambao unaenda kuidhinisha viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuwashikilisha kwenye nafasi za serikali za mitaa, mimi nitakuwa wa kwanza kusimama mbele ya mkutano mkuu na kutoa ripoti ya uchaguzi wa serikali za mitaa ndani ya wilaya ya Kyela. Kama kutakuwa na mapungufu yoyote, ndugu zangu, diwani nimesema mnaye, viongozi wengine mnao, mtaleta taarifa hizi kabla sijaenda kwenye mkutano mkuu wa taifa. Ninaamini mbele ya jemedari Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wetu taifa Dr. Samia Suluhu Hassan, lolote ukimpelekea yule mama yetu ni muungwana sana, naamini atayatekeleza mheshimiwa diwani wetu.
Kwanza mimi nikiwa mgombea wa kijiji hiki cha Nyerere, naomba ndugu zangu, kijiji hiki wana Nyerere tumependelea, tumewapa kidogo kipande cha umeme. Tumshukuru sana mheshimiwa. Pia Kilombero tumeshamaliza, sina kesi, naomba kura zenu zote huko, kwa sababu nilivyokuwa nafikiwa na taarifa za umeme tulikuwa nakaa vikao vya halmashauri kwamba tupeleke wapi kilomita hii, tulikuwa nasema tupeleke sehemu fulani. Mimi nilikuwa na maamuzi kwamba tunapeleka mara kwanza Kilombero, mara pili kaja Nyerere, mara tatu saizi mheshimiwa mbunge amesema nguzo 105 zitafurika kwenye kijiji hiki, lingine ziende Busare. Ninaomba wana kitongoji cha Mahenge, samahani ni nyumbani nakolala, lakini niliwacha kwamba umeme siwapelekee, niwapelekee watu wengine. Sasa hizi ni zamu yenu.
Tutampa kula. Mungu akubariki sana. Jembe letu la Bujonde limesema uwezo anao, nia nayo ya kuweza kuwatumikia wana Bujonde. Hongera sana, asanteni sana.
Asante. Awali ya yote napenda sana kumshukuru Mungu aliyetupa nafasi kusimama mbele ya viongozi wetu. Ni jambo jema kwetu sisi tusiostahili mbele zake, lakini ametufanya leo tuheshimike. Hakika viongozi wetu mliokuja, maana mmekuja kutupokea kwa kile mlichotumwa, mkawasikilize wana Bujonde. Tunaamini ya kwamba kura zote ndani ya kata ya Bujonde zitakuja kwetu katika vijiji vinne.
Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa kata hii ya Bujonde, wana Bujonde wote mnaona wenye viti wetu Ambao wanatuwasilisha kwa uchaguzi wa kesho hapa mbele. Ndani ya chama tunawaamini mno. Ndani ya kata yetu tunawaamini mno kwa sababu tuna watoto wengi, lakini tumeona kwa kipindi hiki wakatuwakilisha hao. Mimi nitumie nafasi hii kuwapongeza sana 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 kwa kuaminiwa ndani ya kata yetu. Ndugu zangu, uongozi ni kujishusha. Si kwamba sisi tunafaa kuliko wengine, lakini Mungu ameruhusu kwa kipindi hiki mtuongoze. Tunahitaji tuwe wanyenyekevu mbele za watu. Badala ya kutuwakilisha wote wana Bujonde kwenye nafasi mbalimbali, wametuchagua sisi tuwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunasimamia maendeleo ndani ya kata yetu. Ni ombi langu kwenu, ni ombi langu kwa chama chetu cha Mapinduzi, naomba msituangushe ndugu zangu. Leo hii mimi naamini mmeshapita kwa sababu serikali tunayo, na nyie kama wasimamizi wetu katika mitaa na vijiji na vitongoji mtakuwa na kila sababu ya kuweza kufungua milango ya serikali yetu kwa ajili ya kuweza kuomba maendeleo mbele ya jemedali wetu Mwakalile, diwani wa kata hii. Ndugu zangu, pengine kama jinsi mlivyoona kwa uwakilishi ulio sahihi, kama tulivyosema kwamba mbele yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo hii wa mama mwiketile jijumwe alipo Samia Suluhu Hassan jungi hapa, alipo Magwangu hapa. Lakini yote hii ni misingi iliyo bora ndani ya chama chetu cha Mapinduzi. Haki sawa imekuwa ndio msingi wa demokrasia ndani ya chama chetu.